Wakili Dickson, umesikia vizuri?
Nimesikia vyote viwili.
Naam, karibu.
Naweza kuongea?
Naam, karibu tafadhali.
Ukizisikiliza zote mbili unapata kitu, kwa sababu kwa nini wamezungumza hivyo wote wawili? Lakini cha pili, hivi unaweza ukamwombea subira mtu aliyefariki? Mtanisaidia.
Hapo sasa.
Subira inaombwa kwa mtu ambaye
Ndo maana nikaomba mtusaidie wewe na wakili Fatma.
kuna mtu anaweza akamwombea subira mtu aliyefariki?
Ndo tuliomba hapa mtusaidie wewe na wakili Fatma.
Ninajaribu kufikiri moja, kwa nafasi zao, kwa nini wameongea kwa nyakati tofauti swala lile lile juu ya mtu yule kwa namna ambayo inaonyesha kama vile wanafahamu kitu fulani. Hiyo moja. Cha pili, unawezaje kumwombea subira mtu aliyefariki kama kweli alipotea na akafariki kwa mfano, au hujui aliko? Lakini kingine hasa kwa mgombea ambaye alikuwa mgombea ambaye alikuwa kompetita wake, ukimsikiliza vizuri ni kama vile anazungumza kwamba hapakuwa na namna ya kufanya ili aweze kushinda bila kufanya hicho, bila hicho kilichofanyika kufanyika, kwa sababu unaposema uchaguzi ulikuwa mgumu napata shida kidogo. Ninaona kwenye uchunguzi huu wa polisi hawa watu walikuwa wanaweza kuitwa na kusaidia. Kwa nini wao walitoa kauli hizi? Pengine wanaweza wakawa na kitu ambacho kinaweza kusaidia kwenye uchunguzi wa swala hili. Ninaona hivyo kwa sababu kwenye uchunguzi lazima utatafuta sehemu ya kuanzia, kutakuwa tuna na sehemu ya kuanza ili connect dot vizuri. Sasa ukiangalia huyu alikuwa ni competitor mwenzake, alafu anaongea vitu kama hivyo, lakini pia huyu naye ni alikuwa katibu wa CCM, mtu mkubwa kabisa kwenye chama, na yule alikuwa ni mwanachama wake na yeye alikuwa ni kiongozi wake, anaongea maneno kama hayo, unapata shida kwamba pengine kuna kitu ambacho hawa wawili wote wanakijua na wanaweza kuwa sosi ya kuweza kusaidia kwenye uchunguzi wa yuko wapi ndugu yetu na ikasaidia hata wakati mwingine kupatikana pale watakapoitwa na kutoa maelezo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa mtazamo wangu ni kwamba nazidi kusisitiza hata mimi alichokitolea ushauri shangazi kwamba kuna haja ya familia, lakini kwa mimi sasa sio familia tu, tuna haja kama Watanzania, familia iwe mbele, lakini na sisi kama Watanzania tupige kelele kwa dhati, na sisi tunapiga kelele tukimwelekea IGP. Kwa hiyo hawa watakuwa wanafuatilia, lakini na sisi pia tunazidi kupiga kelele ili IGP aweze kulifanyia kazi swala. Na wakati huo kwenye kulifanyia kazi, nadhani hivi vitu kama hizi sauti mbili zinaweza pia kusaidia kwamba kwa nini watu hawa wanaongea maneno kama haya, ili waitwe wahojiwe, sije ukakuta wanajua aliko au wanaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kwenye upelelezi. Niishie kwanza kwa hapo, asante.
Dickson, mi nataka kusema jambo jingine ni muhimu sana. Unajua kwenye mambo haya ya watu kutoweka, kudisappear, tulikuwa tumezoea watu walikuwa wanadisappear ni wanaharakati, watu wa upinzani, madaktari wakiwa wanalalamika, wana kwenye ugomo, Ndio watu waliokuwa wanatekwa, Waislamu walikuwa wanatekwa. Mi nimesikia hadithi za Waislamu kudisappear pia Kibiti, mashehe, lakini husikii mwana CCM anatekwa na anadisappear. Lakini sasa tumesikia mwana CCM katekwa, mwana CCM kadisappear, na polisi mpaka sasa hivi hawajui yuko wapi. Jambo la kujifunza ni hili: nchi ikianza kutumia kutekana kama namna ya ku deal na competition, political competition, no one is safe. Na hili ni jambo tumejaribu sana kuwaeleza sisi kama wanaharakati. Mtu anasema nyie mnawapenda wanasiasa wa upinzani. No, tunajua kwamba kuna certain actions zikifumbiwa macho kwenye nchi, hakuna mtu yoyote atakuwa yuko safe. Na hii action ya kutekana na watu kudisappear ikifumbiwa macho, basi sote, hakuna yoyote atakuwa safe. Ukiwa CCM, ukiwa daktari, ukiwa mwanasheria, no one is going to be safe. So this is a very important lesson kujifunza.
Shukran shangazi. Labda mi naomba tutoe fursa sasa kwa ndugu zetu ambao tumekuwa nao muda mrefu hapa, nikianza na MC. Una maoni gani au una swali au mchango wowote katika kadhia hii ambayo tumekuwa tunaizungumzia hapa? Alafu atakuja Hamis.
Naam, shukran. Mi naomba kujalizia tu pale aliposema shangazi hapo hapo nyuma kidogo kwamba mara nyingi sana tunaelekeza nguvu zetu kutaka baadhi ya watu ndio wawe katika mstari wa mbele. Nadhani hapo ndo tunapokosea. Maanake mara nyingi unasema maanake mnyie wanasiasa mnabidi mfanye jambo, maanake tutoe humu kwenye madhila ambayo tuko nayo. Nyewe wanasheria mfanye kitu, mtutoe hapa ambapo tulipo. Hapo ni hilo ndo tatizo kubwa ambalo nadhani tuko nalo kwa asilimia kubwa sana wa Tanzania, kwa sababu in reality mwanasheria ana limitation zake. Mwanasheria ana power inapokuwa unapokuwa una mtu analeta substantial case ambayo yeye mwanasheria anakwenda kuwakilisha. Kuna zile kesi ambazo umma unaziraise, mwanasheria anatumika kama kuwawakilisha tu wale umma kuraise ili suala lao katika system za kimahakama. Lakini masuala mingi sana haya tunayoyazungumza hayatengenezi, hakuna ile substantial case ambayo unaweza ukamkabidhi mwanasheria akaweza kuwawakilisha. Na mara nyingi sana tatizo linalokuja juu ya hapo ni kwamba wananchi wana grievances zao, lakini inapofika time ujitoe, ukae mstari wa mbele, bana, mie nitakuwepo, nitashirikiana na wewe ukijitolea kuwa mwanasheria wangu, mi nitashirikiana na nyie, nitakutafutia watu kwa ajili ya kuweza kutestify kwenye system za kimahakama, kwa sababu in reality wanasheria wanakuwa bound na nini mazingira yao ya kazi. That's it. Kama wananchi hatutachukua responsibility ya kusema kwamba enough is enough, kwamba haya hivi vitu tunavyofanyiwa sasa imefika time tumechoka. Kwa umoja wetu tukatengeza umoja, kwa umoja wetu bwana, sisi tunataka haya mambo iwe hitimisho, kwamba sasa hivi madhila haya yamezidi sana, tushachoka. Tatizo hilo ndo kubwa, maanake hapo na mi siwezi kulaumu sana wananchi kwa sababu kuna nguvu nyingi sana inatumika kudivide watu. Watu wanakuwa machawa. Tumezungumza sana kuhusu machawa kwa sababu watu maisha magumu. Sasa mtu anavyopewa favors inakuwa ni ngumu kuweza ku join forces na watu ambao bado wako katika madhila, kwa sababu watu wa system wana pick, Watu mmoja mmoja, bana, huyu tumtulize, tumpe hiki. Unakuta watu wamepata uteuzi, watu wanatengezwa hayo mazingira kwamba maanake uki align na power ndio unaweza ukapata favors, na hiyo inatokana na umaskini, inatokana na system zimetengezwa kusudi kabisa watu wawe subjects, watu waendelee kuwa subjects. Sasa mpaka pale ambapo tutakuwa tumefahamu kwamba bana, sie tunachezewa shere, inabidi tufike time tuweke tamaa zetu kando, tuwe na sauti moja kuweza kuhakikisha justice ina prevail. Nadhani hapo itakuwa tumefika time nzuri hata kurahisisha hizi lawama kuwapa watu fulani kwamba wewe hufanyi jambo lako, wewe mwanasiasa upinzani unashindwa kufanya jambo hili, mwanasheria unashindwa kufanya jambo hili. Lawama hizi zote zitakatika kama tukafika time sote tukakubaliana kwamba bana, enough is enough, tushirikiane kwa sote tuweze kuaddress injustices ambazo zinatokea katika.
Hilmi kamaliza mwenzetu, pandishe mwingine, mberusa mwingine.
Okay, sawa, shukran. Nilikuwa nifikiri baada labda mtandao tu. Nilisema atakuja Hamis, alafu atakuja Babu, alafu atakuja Haji. Hamis karibu tafadhali, alafu atakuja Babu.
Haya, shukran. Jamani, mnanisikia?
Eh, vizuri kabisa.
Tunakusikia vizuri bwana.
Assalamu alaikum. Sasa kidogo mimi nilikuwa nataka nimuulize shangazi pamoja na lawyer wetu bwana Dickson. Um, kuna natoka nje ya mada kidogo, lakini nataka nijenge hoja yangu kuanzia hapo. Kwanza, kuna sheria gani ambayo inawaruhusu usalama wa taifa au polisi kutoka upande wa pili wa muungano kuja kumkamata mtu Zanzibar kwa mfano na kuvuka naye maji kwenda upande wa pili? Kama ipo sheria labda mngetusaidia sisi ambao tulikuwa tunasikiliza hapa. Pointi yangu ya pili nataka niulizie ni vile vile kutokana na hili swala lote tulilolisikiliza hapa leo. Kama shangazi umesema unatizama sana hizi scenarios au movies au documentary ambazo zinafanywa huku nje ya nchi. Likimtokezea mtu jambo kwanza hutafutwa motive. Kama mfano mtu kauliwa, hutafutwa motive ya mtu nani ambaye alikuwa na motive ya kumuua huyu mtu. Ikisha pili, wakishakupatikana wale watu wanawekwa kwenye scale, anatizamwa yule ambao wa karibuni ambao wamekosana, labda wameachana au something's happened katika muda wa karibuni. Ikisha wakishakupatikana nao, anatafutwa suspect. Akishakupatikana suspect, ndio zinaanza kuwa compile evidence. Sasa mimi nataka niwaulize nyie wanasheria, sisi tunao watu ambao wana motive wa huyu bwana kupotea, kwa sababu tunalo tukio kubwa ambalo lilimtokezea ambalo lilikuwa ni ushindani wa kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mmoja alitokezea kwanza, wa pili akatokezea wa pili, wa pili akataka kukata rufaa kutokana na mtu wa mwanzo. Motive iliyokuwepo kwamba huyu mtu wa kwanza hatopenda huyu mtu wa pili amkatie rufaa kama evidence zipo za kishindani. Tunaye mtu ambaye alikuwa na motive tayari ambao sisi tunasema wasikilizaji wa huu mjadala tumesema huyu ndio suspect wetu. Huyu suspect anazo evidence zinazomfuata za majukwani za kuzungumza yeye mwenyewe. Sasa sijui nyinyi wanasheria mtutizamie tu, kuna kipengele gani ambacho tunaweza au kinachoturuhusu sisi labda wanafamilia au sisi Wazanzibari au Watanzania kwa jumla ku, kumpeleka huyu mtu kwenye mbele ya sheria, tukasema huyu alikuwa ana motive, ana ususpect ndani yake, na vile vile kuna compile evidence ndogo ndogo, sio kubwa sana, ndogo ndogo, tunataka huyu mtuchunguzie, yani something like that. Pili, katika ile speech ya Mabodi amezungumza vitu viwili ambavyo viko vimejificha ndani ya maneno, sijui kama nyote mlivifahamu kwamba alisema ampe subra. Uki- Kumwambia mtu neno ampe subra, maanake huyo mtu kwanza yu hai, sawa? Kisha aseme huko aliko, sawa? Mtu akipotea au akizama kwenye maji husemi huko aliko, sio hamwe. Kwa hivyo Topic ya kusema huko aliko, kwanza huyu mtu ni hai. Ukimwambia mtu awe na subira, huyu mtu yuko hai. Katika neno lake la mwisho katika ule mkutano alisema mshikamano oye. Tunafahamu sisi ukisisitiza kitu kwenye topic ya kisiasa, maanake kile kitu ndo umekuja kukifanyia constructive argument katika ule mkutano. Yeye kasisitiza sana mshikamano oye. Sisi maleman ambao tunasikiliza speech za wanasiasa tunajua kwamba neno umelitumia mshikamano oye, mshikamano oye, kwamba ndani ya chama chenyewe kulikuwa hakuna mshikamano, na ukitizama ile speech alozungumza, ingawa ni ndogo, kama utai breakdown kuna vitu kama hivyo. Je, hizi zote hatuwezi kuzicompile kama ni evidence, tukasema bwana, suspect zetu hawa ni wawili na maneno yao ni haya, kwa sababu kuna mtoto mmoja wa Sheikh Juma Juma alisema kwamba walimfata bwana Mabodi na wakamuuliza kuhusiana na hizi statement zake. Nafikiria jawabu lake halikuwa zuri hata hivyo, alisema sijui yeye kafikiria tu kasema tu, hakuwa na maana yoyote. Labda shangazi na wakili Dickson, kama mtakuja mtatupa ufafanuzi wa hizo sheria za kumkamata mtu tu Zanzibar na kumvusha kwenda Tanganyika, I mean Tanzania bara without authorization kutoka Zanzibar, kama ipo hiyo, na hayo masuala mengine nilouliza, kama itakuwa ni rahisi inshallah.
Wakili Dickson au Shangazi Fatma, yoyote anaweza akatangulia.
Mi nitajibu kuhusu kukamatwa Zanzibar na kuvushwa kuletwa bara. Sikilizeni, Mzanzibari akifanya jambo la uhalifu bara, alafu akakimbia akaenda Zanzibar, atakamatwa tu Zanzibar, atarejeshwa bara. That I can assure you. Hakuna extradition that is required. Okay, atarejeshwa bara, ataletwa bara na atakuwa prosecuted bara. Hakuna extradition yoyote inayohitajika. Mtu wa bara akifanya jambo la uhalifu bara akakimbia Zanzibar, asifikiri atapata afueni. Atakuja, atakamatwa huko huko, atarejeshwa bara. Hata kama kafanya hilo jambo Mwanza, atarejeshwa Mwanza, atashughulikiwa Mwanza. Hakuna haja ya extradition. Swali gumu ni hili: mtu anafanya uhalifu Zanzibar, Mzanzibari anafanya uhalifu Zanzibar, anatekwa Zanzibar, analetwa bara. Tumeelewana eh? Hapo ni kinyume na sheria, kinyume na katiba na sheria zetu, kwa sababu kama unafanya uhalifu Zanzibar, kama tu, mnakumbuka swali la kina Sheikh Farid, wale walitekwa tu wakaletwa bara, kwa sababu uhalifu wao waliokuwa wanasema wamefanya, walikuwa wamefanya Zanzibar, sio bara. Wamewaleta bara ili kuwafunga chini za sheria ovu za bara. Wakati ule Zanzibar kulikuwa hakuna non-bailable offenses. Offenses zote zilikuwa unaweza kupata dhamana, lakini bara wakatumia sheria za bara ili kuwafunga bila ya dhamana. Sasa hiyo ni utesaji, hiyo ni abuse of power. Hicho ni kitu kibaya sana na ni tofauti kuliko mtu anofanya uhalifu bara akakimbia Zanzibar. Of course utakuja kukamatwa huko huko, utaletwa huko lakini unaambiwa umefanya uhalifu Zanzibar, alafu unaletwa bara ili kuja kuteswa, kwa sababu sheria za Zanzibar hakuna non-bailable offense. Offense zote unaweza kupata dhamana, sio siku hizi, kwa sababu nasikia nani hii Mwinyi kabadilisha sheria, lakini wakati ule sheria zilikuwa tofauti. Kwa hivyo wameletwa huku ili kuwekwa ndani bila dhamana. Hiyo ni dhulma na ni abuse of power, abuse of process, na haikubaliki. Kwa hivyo hivyo ni vitu tofauti. Hata angekuwa mtu wa bara ka, kenda Zanzibar, haishi Zanzibar, kenda Zanzibar kwa matembezi akafanya uhalifu Zanzibar, hawezi kutolewa Zanzibar kuletwa bara Kuja kuwa prosecuted kwa sababu hakuna mahakama hapa bara itakuwa na jurisdiction kuprosecute hiyo kesi. Ni mahakama ya Zanzibar tu ndio itakuwa na jurisdiction ya kuprosecute hiyo kesi. Kwa hivyo hivyo vitu ni complex kidogo, complicated kidogo, lakini I hope nimeweza kujibu hilo swala. Jingine nitamwachia Dickson.
Karibu wakili Dickson.
Asante. Mimi narudi pale pale nilipoongea mwanzoni eh, kwamba nimejaribu kuhusianisha hawa watu walikuwa ni watu gani na kimsingi sita na mmoja alikuwa hajaridhika na matokeo ya uchaguzi ambao ulikuwa umefanyika kwenye kauli ambazo alikuja kuzitoa baadaye kompetita mwenzake zinakufanya unapata picha fulani kwamba kuna kitu anakijua na pengine anaweza akasaidia uchunguzi wa swala hili. Kwa hiyo kwa ushauri wangu unaweza ukamterm ni suspect na unapoenda na ilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa na uchaguzi kati na alikuwa hajaridhika, aliyepita alikuwa ni huyu, lakini mwisho wa siku huyu huyu ambaye alishinda alikuja akaongea maneno haya. Kwa misingi hii sisi tunaona huyu mtu atakuwa anajua ABCD za kuhusu mtu wetu na kwa hiyo mnamuomba IGP wakati wa kufanya uchunguzi hawa watu wawe watu wa kwanza kuwa considered kwenye kuitwa na kwa yao iangaliwe kama kweli.
Wa- Wakili Dickson,
Naam,
samahani, unapotea mara kwa mara, sijui hapo ulipo kidogo mtandao unasumbua, yani huzungumzi kama ulivyokuwa unazungumza mwanzo, unakatika mara kwa mara.
halo, Halo,
Nakwambia unakatika mara kwa mara, sijui unaweza ukatusaidia labda kukaa sehemu nzuri zaidi ili tuweze kukusikia vizuri.
Sawa,
Haya, asante.
asante. Nilikuwa ninasema nafasi za hawa watu wawili kwamba walikuwa ni makompetita, lakini pia nikisikiliza clip ile inanisaidia kuconnect dot kidogo kwamba kuna shida somewhere, na kwa hiyo kwa sababu hili swala liko polisi na liko kwenye uchunguzi, ninadhani polisi hawawezi kusema kwamba hatuna mtu wa kuanza kupata taarifa toka kwake, wakati kuna mtu ambaye amesha ongea maneno kama hayo na alikuwa ni kompetita wake. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya familia wakati inapoenda kutoa malalamiko kwa IGP, moja ya vitu muhimu vya kwenda kueleza pale ni pamoja na kuhisi kuna uweza kukawepo na uhusika wa namna moja au nyingine wa huyu bwana ambaye alikuwa ni kompetita wake, kutokana na nafasi waliokuwa nayo, lakini pia kutokana na maneno ambayo aliyaongea kwenye clip ile, na aitwe ahojiwe, tuone statement yake atasema nini. Pengine unaweza kukuta kama kweli watakuwa wameamua kulifanyia uchunguzi, ikasaidia kuleta mwanga na mwisho wa siku ikaja ikatokea ukakuta ndugu yetu tunampata. Kwa hiyo mimi ninaona hii sio ya kuifumbia macho, kuna haja japo haina huwezi kumfungulia jinai 100% kwamba atakuwa amehusika, lakini inaweza kusaidia kwenye uchunguzi. Ni hilo tu kwa sasa.
Shukran sana wakili Dickson Matata. Basi ningeomba nitoe fursa kwa kaka yangu Haji Jingo ambaye yeye pia ni msomi wa masuala haya haya, alafu atakuja ndugu yangu Mahmud Mahinda. Haji Jingo, karibu tafadhali.
Asante sana Hilmi. Nasikika vizuri hapo?
Loud and clear.
Ya, sitaongea sana kwa sababu niko na pirika pirika hapa.
Lakini kwa haraka tu, kweli mimi kwa kitaaluma nimesomea masuala ya forensic investigation, na kwa kweli nimesikitishwa sana na tukio hili lilivyotokea na jinsi polisi walivyolishughulikia. Kwa kweli hawakulishughulikia ipasavyo kabisa, na hili, si hili tu, ni matukio mengi sana ambayo mimi nikiyasikia yanatokezea huko nyumbani, haraka haraka huwa naangalia jinsi gani polisi wanavyoyakabili matukio hayo na jinsi gani huwa wanaenda eneo la tukio husika na kukusanya huo ushahidi unaotakikana ili waweze kutengeneza kesi kumsaidia yule mwendesha mashtaka dhidi ya yule ambaye anashutumiwa au anashukiwa kutenda nani jinai hiyo. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba mfumo wetu wa haki jinai nyumbani uko vibaya mno, yaani haufai kabisa, umeoza mfumo wetu wa haki jinai nyumbani. Um, yako matukio mengi tu, lakini kwa haraka haraka nikigusia hili nasikitishwa sana kwamba polisi hawana hata ile taarifa ya mwanzo ambayo wangeweza kuitoa kwenye vyombo vya habari. Tunasikia tu hii taarifa kutoka kwa wanafamilia kwamba bwana mtu wetu kapotea, lakini kwa polisi waseme watu tupe taarifa ya mwanzo inaitwa preliminary report kwamba okay, tulipata taarifa ya kwamba kuna mtu fulani fulani amepotea na tulifika eneo la tukio la mwisho ambapo hapo anashukiwa ndo mara ya mwisho alipoonekana na tukafanya uchunguzi, labda tukakuta ushahidi wa aina fulani fulani fulani. Sasa mara nyingi kwenye masuala haya ya ushahidi kunakuwa kuna ile inaita physical evidence, yani ule ushahidi ule ambao unaweza ukaushika vitu, maanake let's say kama alipigwa kisu, kisu kimeanguka pale, au labda alipigwa risasi, kulikuwa maganda ya risasi yalikuweko pale eh, kama kwa kuna purukushani hivi, kunakuwa kuna ile physical evidence ambazo unaweza ukaziona pale zipo, lakini vile vile kuna kwa sometimes tuna rely na zile circumstantial evidence kutokana na mazingira yalivyo. Umeona, sasa kwa kesi hii inaonekana wazi hawa wameshindwa kuwa na vile ushahidi wa physical evidence, lakini circumstantial tunaangalia nini kilitokea, kilimfika kitu gani huyu bwana. Huyu bwana ana familia yake na anajulikana taratibu zake anazokwenda, vile anavyoshughulikia masuala yake. Subiri kidogo, nitarudi baadaye kidogo kuendelea. Asante, hii nitarudi baadaye kidogo.
Okay, shukran sana Haji na pole kwa nini huo usumbufu hapo. Mahmud Mahinda alafu Babu Mahinda, karibu tafadhali, alafu atafata Babu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Kwanza nichukue fursa hii kwa masikitiko makubwa sana kuwapa pole wenzangu wanafamilia wote waliofikwa na kadhia hii.
Waalaikum salam.
Uzuri mimi Mahmud Mahinda ni asili yangu ni Chaani, Kikobweni, Mshelishelini ndio kwetu. Kwa hivyo Juma wa Juma manake nasema ni kakaangu au ni mzee wangu, sababu ni mtu ambaye anatoka hapo hapo nyumbani kwetu Chaani. Ni jambo la masikitiko makubwa, lakini mi naamini Mwenyezi Mungu kwa kadari yake, ipo siku yaliyopo baharini yatakuja nchi kavu, na kila mmoja atajua ukweli wa jambo hili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuthibitishie kabla umauti wetu kutufikia. La pili ni kwamba naungana na Madam Fatma Karume kwamba mara zote tunapokuwa tunapaza sauti kupigania utawala wa haki, utawala wa sheria, basi si kwa sababu ya kina watu fulani wenye fulana za rangi fulani au watu wa kabila fulani au watu wanaotokea pahala fulani, bali sehemu yoyote inapotamalaki haki, amani, usalama, utulivu unawafika watu wote, na vile vile kinyume chake, ikiwa pahala hapana haki, pahala hapana utawala wa sheria, basi na kama ile inaanza kumkamata mmoja badala mwingine. Mbali ya tukio hili, unaweza ukajiuliza swala dogo tu, kwani wale ambao Waliokuwa wakihamishwa katika nyumba za Mji Mkongwe kihuni, wale wote ni wapinzani, hawamo mule ndani watu wa chama cha CCM. Nenda jumba la Mnadani waliohamishwa mule ndani, hakuna watu wa Chama cha Mapinduzi. Nenda jumba la Mchambawima, hakuna watu wa Chama cha Mapinduzi. Nenda jumba la Hurumzi, nenda jumba la Forodhani. Kwa hiyo yote haya ni mifano tu ya kuonyesha kwamba pahala pakikosekana utawala wa sheria, na kama ikija ikatamalaki katika eneo hilo, haitokuja kumchagua, itamkamata huyo wa mbele ambaye yeye amejitoa mapema kuisema na kuipazia sauti neno la haki, lakini akimalizwa huyu wanageuka wapembeni na wao wanawatafuna. Kwa hivyo ni somo zuri na ni jambo muhimu sasa kuona tunaunganisha nguvu zetu kwa pamoja, Wazanzibari wa Tanzania, bila kujali vyama vyetu, tupaze sauti kudai mabadiliko ya katiba ya nchi hii ili kusudi tuwe na mifumo mizuri kabisa ya kuendesha nchi yetu. Kila mmoja awe na amani, awe na furaha, afurahie kuzaliwa katika taifa hili. Hilo mojawapo. Mimi nije kwenye ushauri moja kwa moja, na mjadala ni mpana sana, na sisi wengine watu wa politics tukizungumza hapa tutachukua muda watu wengine wataalamu, na leo vizuri tumepata darasa kubwa sana kwa wataalamu wa sheria. Sasa mimi niende kwenye ushauri moja kwa moja. Ushauri wangu wa mwanzo, kwa sababu huyu alikuwa ni kada mzuri na mtiifu kwa Chama cha Mapinduzi. Watu wa jimbo la Chaani bila shaka yoyote asingeweza kupata nafasi ya pili kama hapakuwa na watu wanaomuunga mkono. Kwa hiyo kwanza, watu wa Chaani, jimbo la Chaani, wana CCM wa jimbo la Chaani wawafike viongozi wao wa mkoa wa kaskazini wa CCM kuwaomba kushirikiana nao ili kujua mwanachama mwenzao wa jimbo la Chaani yuko wapi, na kwa sababu serikali ilikuwepo inaongozwa ni ya Chama cha Mapinduzi, wamuombe mwenyekiti wao wa CCM kuwasaidia kuviamrisha vyombo husika vitoe majibu juu ya mwanachama wao wa jimbo la Chaani. Wakitoka mkoa waende zao hapo Kiswandui wakamfate, na uzuri kwamba ameletwa naibu katibu mkuu mpya, ndo kwanza ana ari ya kufanya kazi. Kwa hivyo wamfike naibu katibu mkuu Mheshimiwa Dimwa kama ni ndiye naibu katibu mkuu anayeshughulika na masuala yote ya kiutendaji ndani ya Zanzibar. Wana mwanachama wao mtiifu kabisa, tena ni kada mtiifu, kueleza juu ya kadhia ya kupotea kwake na kutokupata majibu yenye kuridhisha juu ya mwenendo wa kufuatiliwa jambo lake. Kwa hivyo mimi ushauri wangu itumike njia ya chama pia, wanachama waoneshe hisia zao juu ya kupotea kwa mwenzao, kwa sababu huku kutageuka sawa sawa na kundi la ng'ombe kwenye msitu wa simba. Kama leo wamenyofolewa huyu, kesho simba atakuja kumnyofoa mwingine hapo hapo Chaani, hapo hapo atakuja, kama si hapo atakunyofolewa mwingine. Kwa nini watu wanyofolewe nyofolewe kama mwewe na vifaranga vya kuku wakati hao binadamu? Kwa hivyo mimi ushauri wangu, wanafamilia wakae na viongozi wa chama wa jimbo la Chaani, waoneshe kuguswa kwa kupotea kwa mwanachama mwenzi wao, waanzie hatua ya kwenda mkoa. Wakitoka mkoa wamuone naibu katibu mkuu ambaye ndio mpya, ndio kwanza kakatalia kwenye kiti, hata chochoro pengine mule ndani hata mafaili hajamaliza kuyafungua, walipeleke faili hili liwe la mwanzo au mwanzoni mwanzoni kabisa kuanza kulishughulikia kama naibu katibu mkuu, ili amfikishie mwenyekiti wa chama cha CCM Taifa, ili mwanachama huyu itoke ripoti yake, yu hai tujue, hayupo hai basi tushirikiane kwa pamoja. Hili ndio tunasema kama alivyosema Madam Fatma, kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi kuswala la kufa itakufa. Waliomshika Juma wa Juma na wao watakufa, waliopanga njama juu ya Juma kwa Juma watakufa, na sisi tunazungumza tutakufa. Lakini kama alivyosema Madam Fatma, kila mmoja ana ile nafsi kusema basi hata maiti yangu sijaizika mwenyewe. Haiwi familia tu, mtu anasubiriwa kutoka Omani ili ajazike tu.
Kwa nini unafikiri kusubiriwa kule kwamba huyu mtu ndo atanyanyuka akija? Ah, hapana, kuna feelings zile ndani ya nafsi mtu. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa familia, baada ya kuipa pole, hili ni letu sote, sote tumeumizwa kwa sababu sisi tunaamini kwenye haki na utawala wa sheria, na tunaamini binadamu wote sawa, wanapaswa kila mmoja atritiwe kisawa sawa na wengine. Kila mmoja kama mtu anakosa, vyombo, utaratibu wa nchi tumejiwekea, anapelekwa polisi, anapelekwa mahakamani, hukumu inatoka wa nje, kama wa nje anatoka nje, kama wa ndani anaenda zake jela, anatumikia kifungo chake kwa mujibu wa taratibu. Kwa hivyo hili linatugusa sote sisi bila kuangalia rangi ya vyama vyetu wala kuangalia asili zetu, kwa sababu sote ni binadamu, tunaguswa na ubinadamu. Kwa hivyo ushauri wangu wanafamilia wafike ofisi za jimbo watoe ushauri wao huu, wanachama watoke waende mkoa, kisha wafike ofisi ya naibu katibu mkuu. Na asante sana kushukuru.
Asante.
Shukran sana ndugu yangu Mahmud Mahinda. Kwa kuwa nilitaka uje babu, basi babu utafata, alafu memwona kaka yangu Tito amepanda, lakini ningeomba vile vile kaka yangu Muhammad utupe mwongozo, manake tuna takriban masaa 2 sasa, utupe mwongozo, na memwona vile vile mama yangu Rosemary amekuja. Kosha Muhammad, naomba tupe mwongozo, tuna dakika ngapi? Alafu aje babu, alafu atakuja kaka yangu Tito.
Asante ndugu yangu Hilmi, tunayo nusu saa, kwa hivyo nadhani kwamba tukiweza kwenda kwa Babu, kwa Tito, kwa dada Rosemary, alafu baadaye tukarudi tena kwa wazungumzaji wetu wakubwa, Madam Fatma na wakili Dickson, tutakuwa tumesha kwenda vizuri, na kama tukuna bila shaka tutarudi kwa familia pia, kwa Mama Juma na kwa Miss Leila pia na Khadija naona shamaki yake hapa, lakini nadhani kwamba tuanze hao kwanza.
Dickson. Naam. Nafikiri pia na Haji hakumaliza nukta yake, alisema atarudi.
Wape. Ah, okay, asante. Nadhani tuna nusu saa inaweza kutosha kumalizia.
Haya, shukran sana, asante sana.
Asante.
Basi karibu babu, alafu utakuja Tito Magoti, alafu atakuja mama yangu Rosemary. Karibu babu. Bila shaka babu yuko mbali. Brother Tito, karibu.
Asante ndugu yangu Mohamed. Sina bahati nzuri kwa sababu nimekuta mazungumzo yamefanyika kwa sehemu kubwa, lakini mimi ningetaka kuendelezea alipoishia mzungumzaji wa mwisho na kwa engo ya tofauti kidogo, kwa sababu yeye alikuwa anahimiza familia ichukue hatua zake, ndugu achukue hatua na waweke shinikizo kwa washirika wake wakiwemo chama na serikali. Kwa upande mwingine mimi ningependa kuchangia kwamba tunapopata matukio kama haya na yakiwa yamevuka utashi wetu wa kawaida wa ama kuchukua hatua e, ambazo ni za kawaida kama kushirikisha watu ama kutafuta msaada kwa watu, basi angalau tujaribu kuchukua hatua za kisheria ikiwemo kutumia mifumo iliyopo ambako tutakwenda kuuliza maswali na kupata majibu ama kupata tafsiri ya vyombo kama mahakama. Kwa nini? Kwa sababu hili tukio linasikitisha sana, lakini inasikitisha zaidi kwamba sio tukio peke yake ambalo limetokea nchini kwetu. Kuna matukio mengi yenye sura ya namna hii na mengi yamekosa majibu kabisa, na yamekosa majibu sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na mazingira yetu. Mifumo yetu mingi haifanyi kazi bila kusukumwa. Ni tofauti na mahali kwingine ambako mifumo inaweza ikafanya kazi bila kusukumwa. Mahakama zetu e, hazifanyi kazi bila kusukumwa. Taasisi kama polisi ambao wana dhamana ya ulinzi wa raia hawafanyi kazi bila kusukumwa. Kwa hiyo ni suala ambalo linahitaji jitihada zaidi tu ya kuliona kama ni jambo ambalo tunaweza tukawashirikisha watu na wakajali. Lazima ifikie hatua tujiulize maswali na tuyapatie majibu na tuulizane sasa kwamba katika nchi kama ya kwetu ni nani ambaye ana wajibu wa kikatiba ama ana wajibu wa kisheria kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia, ama ni wajibu wa nani kuhakikisha kwamba sisi sote tuko salama? Tunarudi kwamba ni wajibu wa nchi. Sasa kama nchi ina wajibu huo, matukio ya namna hii na hususan tukio hili, tunatakiwa tumtafute nani ambaye hakutimiza wajibu wake, kwa sababu mara zote tunapozungumzia uvunjifu wa haki za binadamu tunajumuisha pia kuangalia ni nani hakutimiza wajibu wake, kwa sababu hapa tayari kuna uvunjifu wa haki za binadamu, usalama wa mtu, hatujui kama yuko hai, hatujui kama amefichwa mahali fulani. Kwa hiyo ni swala la usalama wake, lakini pia ni swala la uhai wake, na ikija katika picha kubwa ni swala ambalo linajumuisha haki za watu wengine ikiwemo wanafamilia, lakini na haki zetu kwa ujumla kama wanajamii, kwa sababu tukio la ndugu yetu Juma ni tukio ambalo linaweza likampata mtu yeyote. Kwa hiyo ukiwa na ubinadamu lazima uhofie kwamba inaweza ikawa ni mimi kesho na inaweza ikawa ni yule, kwa sababu siwezi kuwa salama kama jirani yangu hayuko salama. Kwa hiyo kwa misingi hii, nani ana wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa salama? Katika maandishi ni serikali, lakini katika uhalisia pia ni serikali. Sasa serikali hii tunakutana nayo wapi ili ijibu swali la kwamba huyu bwana yuko wapi? Wakili Matata na dada yangu Karume wamefanya sana kesi za namna hii na juzi Dar es Salaam kulikuwa na kesi ya namna hii, watu wanauliza ndugu yao yuko wapi. Maloto ameenda mahakamani kuuliza maswali kwamba mahakama itoe tamko ama mahakama itoe tamko kuonesha kwamba polisi hawakutimiza wajibu wao kuwatafuta ama kuwalinda watu ambao walitakiwa kufahamika wako wapi, akiwemo Ben Saanane na watu wengine ambao wamepotea. Sasa lazima tufikirie na tutafakari kwa picha kubwa kufanya jitihada kama hizi pia kwenye maeneo ambayo amini kwenye hili swala la ndugu yetu Juma. Na kama ambavyo ninakubaliana na wengine, ninazungumza nikifahamu muktadha wetu wa kisiasa na kisheria, kwa maana ya mahakama zetu zinafanya kazi katika mazingira gani, lakini hiyo haiondoi umuhimu wa kuchukua hatua za namna hii, kwa sababu mwisho wa siku ni kupitia mifumo hii hii tunaweza pia tukapata majibu ya maswali mawili kati ya matatu au manne ambayo tunaweza tukawa tunayo. Kwa hiyo hilo moja kuhusu nini kifanyike. Lakini tukisonga mbele zaidi, jambo la pili ambalo nitaka kuzungumza ni kuhitaji hakikishio sasa, kwamba kama taifa tunahitaji hakikishio miongoni mwetu kwamba matukio ya namna hii hayatajirudia. Hayatajirudia. Tunapataje hakikishio? Lazima tushiriki katika serikali. Tushiriki katika serikali kwa sababu sisi wananchi ni sehemu ya serikali. Sasa kama hatushiriki katika serikali, hatuwezi kupata hakikishio. Na tunalipataje ile hakikishio? Lazima tudai uwajibikaji. Tudai uwajibikaji, lakini pia lazima tudai ulinzi thabiti wa mathalani haki ya kuishi ama haki ya kuwa huru na kufanya shughuli zetu kama watu huru. Hizi ni haki ambazo katika mazingira yetu zimekuwa zikipokwa mara kwa mara na watu wenye mamlaka, na sio tu kwa sababu ya udhaifu wa katiba zetu ambazo tunazo, lakini pia kwa sababu hawa watu tunawaendekeza. Hawa watu tunawaendekeza. Watu wanafanya matukio mengi ya kinyama kabisa na kihalifu kabisa, lakini hawa watu wanaendelea kuwa wenzetu, tunaendelea kuchangamana nao, tunaendelea kuwaona kama ni binadamu wa kawaida, lakini hawa watu sio watu. Hawa watu sio watu. Hawa watu sio watu wa kushirikiana nao. Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Kuna mahali tunazuiwa kushirikiana na aina fulani ya watu, kwa sababu si tu kwamba watatuambukiza tabia zao, lakini pia tabia zao hazifai, kwa hiyo kushirikiana nao ni kama tunawapa validation. Sasa lazima tufikie hatua katika viwango vyote vya ustaarabu tukatae kushirikiana na watu wote ambao wanashiriki uovu na uhalifu katika jamii zetu. Swala la kuchukua uhai wa mtu ama swala la kumuua mtu ama swala la kumtoesha mtu ama swala la kumuumiza mtu ni swala ambalo kwa makusudi lina madhara makubwa ya kuondoa uhai wa mtu. Sasa aina hii ya vitendo katika jamii, tusipohitaji uwajibikaji na ulinzi thabiti wa haki zetu za kuwa huru, vitaendelea kujirudia, na ninachelea kusema kwamba matukio kama haya mengi yanafanywa kwa ajili ya kufikia malengo ya kisiasa, kwa ajili ya kuachieve political objectives. Hiyo iko bayana na ninaweza nisiwe na ushahidi wowote, lakini matukio ya namna hii yamefanyika mengi, yanazungukwa na taswira za kisiasa. Hata nilikuwa napitia hii story hapa The Chanzo, kuna taswira ya kisiasa, kuna taswira ya politics. Na kwa nini tunakuwa na siasa za namna hii ambazo ni detrimental kwa uhai wa watu? Na kama kuna taswira za kisiasa, hawa watu ndio baadaye wanakuja wanakuwa viongozi wetu, tunawavalidate, tunawachagua tena, hatuwakatai na wala hatuwaoneshi kwamba hatujapenda. Sasa jamii ya namna hii tunailea, na nadhani kwamba tunahitaji kubadilika hata sisi kama wanajamii kuhakikisha kwamba tunaishape jamii yetu katika misingi ambayo inakubalika, lakini pia katika misingi ambayo inatuhakikishia kwamba kesho yetu itakuwa salama kama taifa. Mwisho nitoe pole kwa familia ya ndugu yetu Juma wa Juma na waombea Mwenyezi Mungu asaidie wawe na subra, lakini pia ndugu yetu apatikane, tupate majibu ya maswali tunayojiuliza.
Amina.
Nashukuru sana.
Amina, asante.
Shukran sana kaka Tito Magoti. Basi ningependa nimkaribishe mama yetu Rosemary, alafu baada ya yeye tutakuja kwa wazungumzaji wetu wakuu ambaye ni kaka Dickson Matata pamoja na no, samahani, nitakuja kumpa fursa ndugu yetu Haji amalize nukta yake, alafu tutakuja kwa wakili Dickson pamoja na Fatma Karume. Mama Rosemary, karibu.
Asante, nimefurahi kujua Fatma yupo humu na wengine wote. Sikupata nafasi ya kuingia, mi ni watu waliokumbwa na habari ya hii Clubhouse kufungiwa. Nasikitika kwamba hii habari iko pale pale, lakini nakubaliana na ni kama vile Tito ameshasema kila nilichotaka kusema, nisipoteze tu muda, lakini tu nisisitize kwamba hivi jamani, hapa kuna mtu anayeamini kwamba mwenyekiti wa CCM hajui hili jambo na kwa kunyamaza kwake hajalibariki? Yaani tusione maumivu kukubali kwamba thamani ya maisha yetu sasa hivi. Na uzuri Zanzibar sio mara ya kwanza. Wakati ule wanafanyiwa CUF si mazombii, mi nilipataga neema ya kuja huko na kusikiliza kwa habari za hapo. Of course kimetushangaza kwamba tulifikiri ya wenzetu wa CCM kuna unafuu, lakini inatukumbusha kwamba wote tuko kwenye mashua moja, na mimi nakubaliana kabisa na ushauri wa kwenda mahakamani. Yaani kama ni huyo rais na nani, hata kama ana kinga, kama ni watu kina Mabodi wauliziwe mahakamani, kwa sababu pia kwenda kuwafuata, mfano kusema uende kwenye labda kwenda tu kwa taarifa, si kwa sababu ya nini, labda kwa lengo la kuwaamsha CCM wengine huko wajue kwamba hata wao hawako salama, lakini kutegemea unaenda kuwaambia watu ambao kwa hisia tu pengine unajua kabisa nao ni sehemu ya hilo tatizo, kwa sababu lazima wamo humo humo. Mimi jamani, mnisamehe, naamini kabisa hili jambo limefanywa na CCM wenyewe. Kwa hiyo ni watu ambao wanawaangalia familia kila asubuhi, kama ni kuwang'ong'a wanawang'ong'a. Wao wameshaona imekwisha, lakini haiwezekani maisha ya mtu yao yamekwisha. Na huo huo ushahidi uliotosha wa hizo clips za kina Mabodi, huo unatosha. Kesi ifunguliwe, kesi ifunguliwe ndugu zangu, hata kama ni kwa record tu kama za wakina Tito ambazo hata kama hazitajibiwa, lakini ujue kwamba kwa upande wetu kimefanyika. Lakini nimependa sana na mimi jamani, mnisamehe, sikuwa naishi Zanzibar, lakini mi nadhani ile system ya kuwatenga kabisa wao na marafiki zao Tujue moja kwamba akitokea kule, nikitokea huku niwe nimejiandaa vizuri sana, itasaidia sana, itasaidia sana, kwa sababu wanawinda wenzao kama panya, bila huruma, bila utu. Lakini kutegemea CCM itajifungulia ili jambo kwa yani wenyewe wajifunge kamba wenyewe, hata siku moja. Ni kama vile aliyopita ameshapita, tugange yajayo, yaliyopita si ndwele. Ndio utaratibu wao, kwa sababu hawataweza kusema kwenye mambo madogo, wataweza kusema kwenye mambo makubwa, na wameshajichagulia kundi lao. Na mimi na uhakika kwenyewe mlioko huko mnaona kabisa huyu bwana aliyegombea na baba yetu kundi lake ni nani na nani na nani, na lazima watakuwa ndio huko wanaendelea na mambo yao kabisa, hawana wamesha acha hilo, limeshapita. Sasa jamani, kama yuko salama wamrudishe, na kama ni habari nyingine tupate taarifa. Kama waliweza tu kukaa na watu wengine miaka na miaka wameweka gerezani wala hawajali, itakuwa mtu ambaye hawatamuona kesho wala kesho kutwa uso wake. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa ili swala liende mahakamani kwa staili hiyo hiyo kama wanayofanya wakina Tito, kina Tito wanajua, mnapeleka mahakamani huku mkiendelea na advocacy, watu wajue na dunia ijue kwamba wale wanaochukuaga watu, kile chama kinachouaga watu bado kinafanya hayo mambo, na ndio haya mambo ya kupigia hata vyama vingine vya upinzani kwamba jamani, sijui kama sasa wao watanyamaza tu kwa sababu watasema hii sio chama sio cha upinzani, ni hao CCM wenzao, lakini tutoke kwenye hiyo, kwa sababu mwisho wa siku wote tunaumia, na kama tukiwa wote tunaona hivyo, na hata wa CCM wengine walioko wakaona hatari yake kwamba leo kwa mwenzangu, kesho na mimi siko salama, labda tutapata wengi zaidi. Tunachotakiwa ndugu zangu ni kuvunja kabisa hili lidudu linalotutesa, sio sijui kuishi nao, ni kuvunja na kufutilia mbali kwa gharama yoyote ili angalau vizazi vinavyokuja, sisi inawezekana tumechelewa, viwe salama. Tusipofanya hivyo, ndugu zangu, tumekwisha. Lakini mimi nazidi kuiombea familia, na kama neno nililosema lile mara ya mwisho, kama mkiamua kweli kwenda kwa habari ya yule bwana, mimi niko radhi kuwapeleka kwa ndugu, yani ndugu wa kuliana yamini, niko radhi kuwashika mkono mpaka pale. Hiyo ofa yangu bado iko pale pale.
Asante sana.
Asanteni, Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu. Tunalia, tunaomboleza na nyie, tunaomba na
Amina, asante, asante,
Asante, asante sana
nyie.
asante sana.
mama yetu Rosemary. Kaka Haji, unaweza kumalizia ile nukta yako? Upo vizuri Haji Jingo?
Naam, naam, nipo vizuri, unanisikia hapo?
Okay basi, okay basi please malizia, alafu mmemwona Mahinda ameblink, labda nataka kuongeza nukta, alafu tamkabidhi Salma na Mohamed waweze kuwapa Dickson na shangazi Fatma kwa ajili ya kutufungia nadhani. Karibu Haji.
Okay. Asante. Na nilikuwa nasema kwamba hapo kuna mazingira kwamba walitaja KMKM walikwenda kwenye uchunguzi eneo la tukio. Sina hakika kama hao KMKM waliandika ile ripoti ya mwanzo, kwa sababu KMKM kama wameandika ripoti ya mwanzo wangethibitisha, wamethibitisha kama walivyosema kwa wanafamilia kwamba huyu mtu hakupotea kwenye hajazama. Kwa hivyo wamwangalie, wamtafute kwa huku huku ardhini. Sasa huku ardhini kumeshindikana kwa sababu hakuna ushahidi. Lakini huyu mtu alifikaje pale eneo la tukio? Alitembea kwa miguu, alitembea kwa gari? Kama alikwenda kwa gari, gari yake imepatikana, na kwenye gari yake kuna kitu gani? Vitu kama hivyo, ripoti yake inatakiwa polisi sasa nao waandike ripoti yao. Kwa kuna ripoti ya KMKM kama ipo, sina hakika kama ipo, alafu kuchanganya na ripoti ya polisi ya mwanzo kama ipo, sina haki kama wametoa ripoti hiyo. Sasa kama hakuna ripoti hiyo, jambo ambalo mimi nitawashauri wanafamilia, kwanza washinikize polisi watoe alau ile ripoti ya mwanzo kwamba kuna fulani bwana Juma Juma siku fulani katika eneo fulani na katika wakati fulani kwamba alipotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini sisi kama polisi bado tunaendelea na uchunguzi. Angalau ipatikane ripoti hiyo, watuonyeshe kama kweli wanajali na hilo tukio. Sasa kama hilo halikufanyika, mimi ningelishauri lianze kufanyika hilo, halafu wapate wanasheria ambao labda wanaweza kwenda kufungua shauri mahakamani, wataka hawa watu ambao wanasikilikana kwenye hizo clips na mabodi na Warwati, kwa sababu huo pia unaweza ukawa ni ushahidi, lakini Sio wa kutosha. Inawezekana, unajua mifumo ya kwetu ilivyo, wanaweza akasema bwana, hii haitoshi, labda hizi ni kauli tu walizozitoa, unajua wanavyobabaisha kesi, lakini paliposema mabodi inaonekana wanajua wapi yupo. Nimemsikiliza vizuri sana. Kwa hivyo wanaweza akafungua shauri hilo mahakamani ili kuitaka mahakama iwasinikize hao watu waje waeleze wanachokijua, halafu waangalie jinsi gani kesi itakavyoweza kuendelea. Labda mimi niishie hapa, lakini kabla ya kuishia hapa niwape pole tu kwa hii kadhia iliyoafika wanafamilia, sio nyinyi tu wa mwanzo, familia nyingi zimeathirika na matukio kama haya, na hivyo ndo ilivyo nyumbani kwetu kwa bahati mbaya, na hali hii inatakiwa ibadilike. Kwa hivyo sisi wa Tanzania, kama alivyoshauri hapo wakili Fatma kwamba isiwe tu tunanyosha vidole wao wanasheria, kwa sababu wao wako kidogo sana, lakini wananchi wako wengi. Tukisimama na kusema kwamba bwana, tunataka haki zetu, hususan za haki jinai zisimamiwe vizuri, basi lazima kutatokea mabadiliko. Mfumo wetu wa haki jinai nyumbani hauridhishi kabisa kwa kweli. Basi wacha niishie hapa, nisichukue muda mwingi, nimalizie hapo tu. Asante sana.
Shukran sana Haji Nyingo.
Sasa mimi nilitaka kusema neno dogo tu kuhusiana na hizo ripoti.
Nilikuwa nakuja kwenu kama watu wa familia, tutawapa muda kwako wewe mama kama kiongozi pamoja na watoto.
Okay, sawa.
Asante Mahinda, kwa kifupi sana nakupa dakika 1.5 kumalizia, alafu mi nataka nitaje nukta mbili kabla sijawakabidhi Mohamed na, na Salma.
Hiyo nusu na kurejesha mwenyewe, hiyo nusu, hiyo nusu nairejesha kwako.
Asante. Karibu.
Mimi nachukua hii moja kama itatimia, pengine hata isifike. Uzuri ni kwamba tunachoshukuru sote katika mjadala tumeonyesha ile umoja wa kiubinadamu kuguswa na kadhia hii ya wenzetu, na niweke sawa pia kwamba mimi ni mtu wa chama cha upinzani, chama cha ACT Wazalendo. Hata ukipitia kwenye kurasa yangu ya Facebook masuala haya ya kutetea haki kwa kila mtu mara kadhaa nimekuwa nikiyaandika katika maandiko tofauti tofauti, lakini hata hivi karibuni swala la Juma wa Juma nimeliandika mimi. Ukipitia Mahmud Mahinda utaiona miaka 46 ya CCM ni neema au nakama. Basi hayo mambo nimeyagusia humo ndani, ikiwemo swala la mzee Juma wa Juma nimeligusa. Kwa hivyo hata sisi wapinzani tumelisema hili tukiamini suala la ubinadamu si swala la kiitikadi tena, si itikadi ya dini wala si itikadi ya chama wala si itikadi ya aina yote, ni suala la utu na ubinadamu. Hili linasimama kwa msingi wake huo. Lakini jengine ni kwamba vitu kama hivi sisi wengine ambao tumo kwenye siasa tunaamini vinaendeshwa na njia zote mbili. Masala haya unaweza kuyaendea kisheria, unaweza kuyaendea katika vuguvugu la kisiasa vile vile, na yote baadaye mkakutana katika last destination. Kwa mfano tu, kama itatokezea kushinikizwa kwa wanachama wa CCM jimbo la Chaani wakasema kwa kupotea kwa mwenzao pasi na chama chao kutoa kauli aina yoyote juu ya mwanachama zao, wamepoteza imani na chama chao, tunarejesha kadi sisi. Tunaiona taswira fulani ya kisiasa inayoenda kulisukuma jambo hilo lipatie ufumbuzi au haionekani. Kwa hivyo mimi hoja yangu ni kwamba hivi vitu lazima viende katika njia zote mbili, swala za hata zaidi ya mbili, lakini lazima tufate hiyo mikondo, kwa sababu kama sote tunakubaliana kama kuna dalili ya jambo hili kuhusika na masala ya kisiasa, lazima tupite humo njia za kisiasa pia, madamu hili jambo lina harufu ya kuhusishwa na masala ya kisiasa. Na ndio maana hata hapo tunaposema kuna watu wawili, kama kuna mtu amesema mtu anayemsuspect au watu wa mwanzo kuwa suspected ni hawa na huyu ni huyu, wote wanasiasa waliotajwa. Aliyekuwa naibu katibu mkuu ni mwanasiasa, aliyekuwa ambaye sasa ndo mwakilishi wa jimbo la Chaani ni mwanasiasa wa chama hicho hicho. Kwa hiyo hatuwezi kukiepuka chama, lazima tukiendee kama alivyosema mwisho mamangu akasema vizuri sana, tuendeni mahakamani hata kama vyovyote itakavyokuwa, japo kuweka record. Yes, na hicho ndicho cha msingi sana katika maisha yetu, kwamba hata hawa mwana nani mwenyekiti wa CCM afatwe as a record, Hatua amechukua hajachukua, lakini wanafamilia, wanachama kuweka record kwamba mpaka mwenyekiti wao wa chama alifikwa na kuelezwa, na ikiwezekana hata document ikiwe mezani, kuweza kuweka kumbukumbu vizuri zaidi. Nashukuru.
Asante sana ndugu yangu Mahmud Mahinda. Okay, mimi nitafanya nukta mbili kwa haraka haraka. Moja, kwanza natoa kama indhari ni kwamba tunapozungumza au kujadili swala hili tusiwasukumie mzigo wanafamilia. Mimi nilisema katika mara ya kwanza wiki iliyopita kwamba hili sio lao tena, hili swala ni letu. Kwa hiyo kila mmoja wetu kulingana na ubinadamu wetu, basi sisi ni tumo moja kwa moja. Mimi ni kijana ambaye mzee wetu Juma wa Juma ananizaa wima na mama Juma ananizaa wima. Kwa hiyo moja kwa moja mimi najikubalisha kwamba mimi ni mtoto wa Juma wa Juma, kwa hiyo nayo haki ya kulisemea na kulipigania hili kwa namna yoyote mpaka haki ya mzee wangu huyu ipatikane. Kwa hiyo hili ni letu, si lao. Moja. La pili, kuna nukta moja muhimu sana hapa, kuna mchangiaji mmoja ameizungumza, binafsi nilikuwa siifahamu. Ametupa picha kwamba kumbe mzee wetu amekamatwa Zanzibar alafu amepelekwa Tanganyika, kama ambavyo wanakamatwa wengi, kama ambavyo walikamatwa Uamsho, kama ambavyo walikamatwa wale vijana walikuwa wanazungumzia masuala ya muungano wakati wa Mheshimiwa Amani Karume, ambaye Mheshimiwa Amani Karume alikuwa hayupo nchini, lakini alivyorudi alilipinga jambo hili, akasema hawa wamekamatwa Zanzibar, wanapaswa wahukumiwe kwa mujibu wa sheria na taratibu za Zanzibar. Zanzibar mahakama kuu inayo, kwa hiyo wakarejeshwa. Kwa hiyo hili linatupa picha nyingine kama ambavyo mwenzetu amekuja kulileta. Sasa naomba niwaulize wanafamilia, mama yetu pamoja na watoto kwamba je, wanazo taarifa kwamba huyu mzee wetu amekamatwa kihuni Zanzibar na kupelekwa Tanganyika, na kama wanazo ni hatua gani wamezichukua? Tunajua ni kinyume na sheria, ingawaje wataalamu wa sheria tunao watakuja kutusaidia. Narejesha kwako Salma pamoja na Mohamed ili mtakapowakaribisha wanafamilia, alafu tutakuja kwa wanasheria wetu. Karibu Salma, asante.
Haya, asante sana. Na kimsingi kwa sasa hatuwezi kuongeza chochote zaidi ya hayo ambayo yamesemwa, na mimi ombi langu tu kwamba bado tuendelee kupaza sauti ili hatima na mwisho wa hili suala tuwe limefikiwa, kwa maana ya kwamba kupatikana akiwa mzima na kujumuika na familia yake. Na matarajio yangu ni kwamba sauti zetu zitafika mbali na hatua mbalimbali ambazo tumeamua kuzichukua ikiwemo za kisiasa, za kisheria, za kidiplomasia, zote ziendelee kama ambavyo wengine wameshauri. Niwashukuru sana ambao wameshiriki katika mjadala huu wa leo, na sina la zaidi ya kukutakieni usiku mwema na kumkaribisha kaka Mohamed atufungie. Karibu kaka Mohamed.
Haya, asante. Ingawa sikufunga moja kwa moja kwa sababu kuna familia hawajazungumza hapa, halafu pia tutaka mwisho na mawakili wetu ambao tumewaalika hapa
Ah.
Fami- Familia na mawakili, ewa.
rasmi ambao tumewaalika rasmi leo hapa kwamba ndio wazungumzaji wakuu watu eneo la mwisho. Kwa hivyo nitaomba dakika moja moja nimpe Mama Mwajuma, halafu Miss Leila na Miss Khadija, halafu za hapo tuende kwa wakili Dickson, halafu kwa heshima ya kipekee kwa Madam Fatma, baada ya hapo atufungie kwa kauli yake ya mwisho. Na Mama Mwajuma, dakika zako mbili kiasi tafadhali. Karibu sana Mama Mwajuma.
Asante. Mimi nilikuwa nataka kujibu tu kuhusiana na zile ripoti alizosema, mfano kama hiyo ripoti ya watu wa fire. Ile ripoti tulikuja kuihitaji baadaye, ikabidi tukaiomba, lakini ripoti ilivyokuja, ilivyoandikwa ni tofauti na summary ambayo wametupa kwa mdomo. Yaani ni tofauti, wamebadilisha vile vitu kabisa, imekuwa yani kama vile hawana uhakika kilichotokea pale. Na kwa upande wa naam,
Kwa mfano labda kwa mfano kwamba kwa mfano kwenye ripoti imeandikwa kitu gani ambacho katika ripoti ya mdomo waliwapenda ambao kwenye ripoti ya maandishi hakimo?
sisi pale walituambia kama walivyotuambia kwamba huyu mtu haiwezekani awe kafa maji. Mshaona? Sasa kwenye ile ripoti hicho kitu hakukigusia kabisa, hawakukigusia. Ni kipindi tangu ni ile ripoti niisome nimesahau, lakini kwa ufupi ile ripoti ilikuwa kabisa, yani haina maana kabisa, ni useless.
Kwa ile summary waliotupa pale. Na kwa upande wa polisi hawajawahi kutupa ripoti yoyote, hatujawahi kupata feedback yoyote, hata kuambua chochote, hata kuitwa, hata kutufata. Tangu siku tulioitwa pale, siku ya pili yake, badala ya incident ile kutokea siku ya pili yake, badala ya kutoa kishindo pale kwamba hii kesi hamuishughulikii, ndo wakaja pale na lile eneo la tukio halikufungwa kama kawaida yetu tunavyoona, sisi tunaona kwenye michezo, pahala pakitokea incident kama ile panafungwa, unaona, panakuwa watu wengine hakuna ruhusa kufika, gari iliruhusiwa kuchukuliwa na hatukupata ripoti yoyote baada ya sisi kuitwa siku ya pili yake tukahojiwa, hatukujua tena kitu gani kimeendelea. Hawakurudi kwetu, hatukuitwa tena, hawakuja labda wakasema "Ah, huyu bwana alikuwa akifanya kazi kwenye hii, hebu nione hii deski yake, nione nini zake." Hamna chochote.
Naam, asante Mama Juma, pole sana. Naam, Miss Leila, tafadhali. Miss Leila.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Karibu na tupe kauli yako ya mwisho kabla hatujawakaribisha mawakili wetu.
Kwa jina naitwa Miss Sabahi Juma.
Sabahi Juma mpokea. Asante.
Sawa, asante. Mie sina mengi ya kusema ila ni kukuombeni musambaze the news, mushare hiyo article hapo niloweka kwenye chat. There's a link. Please tafadhalini share with as much as possible kwa watu, kwa as many channels mlokuwa nazo, Facebook, Twitter, anything. Tafadhalini mushare, musambaze awareness. Na kushukuruni nyote kwa kuhudhuria. Asanteni.
Asante. Naam, Bi Khadija, kauli yako ya mwisho. Bi Khadija, uko nasi? Huenda ikawa mdosho mkubwa nyumbani.
Salamu alaikum.
Au wa alaikum salam warahmatullah. Karibu.
Na mimi pia sina zaidi ya kusema isipokuwa natoa shukrani zangu kwa jitihada zenu, na inshallah tutawasiliana na familia kwa sisi tuliko mbali, tufuatilie hizo advice tulizopewa, lakini inshallah tutajitahidi. Kwa hiyo asanteni sana. Na pia kuhusu jambo la kufuatilia, nakumbuka wakati mimi nilikuwa pale kabla sijaondoka, tulikuwa tunaenda sana kwa yule ofisi, kwa yule nani aliyokuwa zamani, kila wiki tulikuwa tunaenda ofisini kwake, na alikuwa hana habari yoyote. Tunakaa pale kwenye deski, anatupa stori zilikuwa hazina hata hazi make sense. Ah, alimradi tumefuatilia.
Na, nani DPP?
Yule alikuwa mwanzo Jumlanzi alikuwa anaitwa, si ndio?
Awadhi, mkuu wa polisi ya kamishna polisi Unguja, Zanzibar.
Awadhi, Awadhi. Eh, tulikuwa tunaenda sana pale kumfuatilia, vipi, imekuwaje, eh, tunaenda tunaongea naye kwa uzuri tu, hatuna vile vishindo au nini, lakini alikuwa haridhishi majibu yake, yupo yupo tu. Ah, lakini ndo hivyo, alhamdulillah, tutaendelea kufuata huo ushauri wenu inshallah.
Haya, asante, asante sana Bi Khadija, Mungu azidi kuwapeni subira.
Asanteni.
Wakili Dickson Matata, tafadhali tupe kauli yako kabla hatujamkaribisha wakili Fatuma kwa ajili ya kutupa neno la mwisho.
Asante sana, mimi nimefurahi kushiriki kwenye mjadala na niombe isiwe mwisho. Tumeongea mambo mengi. Kwanza tumekubaliana kwamba tunaweza tukaangalia namna gani tunaweza tukafanya hili swala kisheria, lakini pia kuna waliotoa ushauri wa namna ya kudili nalo kichama, na pia kama Watanzania tumekubaliana kwamba kuna haja ya umma na wenyewe kupaza sauti. Kwa hiyo mimi ninaomba sana tulioyaona yanaweza kusaidia hili swala kuhakikisha linafanya ndugu yetu anapatikana, tufanye yote kwa pamoja. Nisiongee sana, nimwachie shangazi aweze kufunga kwa kumpa muda kidogo zaidi. Asante.
Asante sana ndugu yangu Dickson. Naam, wakili Fatma, tafadhali karibu sana sana kabisa, utufungie mazungumzo haya kwa leo, baada ya yote ambayo tumeyazungumza, michango ambayo imetolewa na ushauri ambao umeutoa, ipi kauli yako ya mwisho, wakili Fatma?
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba kwa wanafamilia kwanza, I'm so proud of you kwa sababu mmeonyesha courage, mmeonyesha ujasiri, hamjaogopa. Watu wengi kwenye familia, wanafamilia wengi wangekuwa wanaogopa kujitokeza kusema, kwa sababu wao wenyewe wangeogopa kwamba watatoweka, lakini nyinyi hamjaogopa na bado mnaendelea kusema na muendelee hivyo hivyo. Kwenye suala la umma, umma pia inahitaji kukumbushwa. Kwa hivyo msisahau kukumbusha umma, kukumbusha. Mimi nimetweet sasa hivi hiyo article ya disappearance ya Juma Mwajuma, lakini msisahau kutukumbusha na never give up, never give up. Ni haki yenu kujua, kumzika, kujua yuko wapi, kama anaumwa, kujua yuko wapi, kama amefariki, kupata mwili wake, kumzika, na ni haki mnaweza kuidemand kwa IGP, na nakuombeni kila la heri. Those issues mmepata advice nzuri sana, nendeni kwa wanachama wenzake, mweke political pressure, mweke social pressure na mweke pressure kwa polisi wafanye kazi yao, and I wish you all the best.
Asante. Thank you.
Haya, asante sana kabisa wakili Fatuma Karume, asante ndugu yangu wakili msomi Dickson Matata, asanteni familia, Mama Mwajuma, Miss Sabahi, Miss Khadija na wachangiaji wengine wote hapa, mama yangu Rosemary, ndugu yangu Tito aliotupa wazo hili pia, Hamisi ambaye alitupa wazo kwamba leo hii tuzungumzie katika mwelekeo wa kisheria, Mahmud Mahinda, Bwana Haji hapa, IMC na nyingine wote, bila shaka moderators wenzangu hapa, ndugu yangu Hilmi na dadangu Salma kwa kuongoza mazungumzo haya leo. Tunashukuru sana sana.
Sheikh Mohamed,
Naam, naam, naam,
samahani naomba radhi. Eh, unajua miongoni mwa ushauri ambao umetoka kwa kaka Dickson na watu wengine pamoja na shangazi Fatuma Karume wameshauri kwamba kila ile siku ya lile tukio kwa maana kila wiki au wakasema kila mwezi wawe wanakwenda pale huku wametengeneza posta.
tafadhali.
Unajua wiki iliyopita kuna mmoja alitoa rai, nadhani alikuwa Haji, akasema itangazwe donge la labda mathalan milioni 10, lakini ile nukta kwamba kusema kwamba wataficha ile identity ya mtu haikutoka. Kwa hiyo leo mimi nimechukua lile wazo la Haji, nikachukua hii idea ya shangazi kwamba wamwahidi mtu kwamba watamficha ili aweze kuwa salama, kwa sababu watu wengi wana hofu. Kuna ile hofu na kuna ile shida ya unafiki katika nchini kwetu. Kwa hiyo labda tuwe tuna utaratibu kumpigia kelele mzee wetu katika hili na matukio mengine yote. Tuanze leo, manake kwamba tufanye kila mwisho wa mwezi ikiwa hakuna taarifa yoyote, lakini swala bado linaendelea kufuatiliwa. Kwa hiyo tuje tena tukutane kwenye hichi kikao, tuwe tunapeana ripoti kwamba tumefikia hapa, lakini bado zoezi linaendelea. Halafu na yale mawazo yaliyotolewa kama ya kutangaza zile ahadi za watu kuwa watapewa, watalipwa fedha, lakini pia watafichwa taarifa zao na majina yao zielezwe, maanake watu waondoke ile hofu kusudi, kwa sababu kama alivyosema shangazi, kuna watu wanajua kila kitu kuhusu hili jambo, lakini wanaogopa, na wakienda kwenye ile eneo la tukio, itafika siku mtu itamjia ile roho ya kiubinadamu kwa namna kama alivyotumia lugha kwamba nafsi itamsuta. Kwa hiyo mimi binafsi naamini hivyo, na ingefanywa hiyo rai, lakini pia wakati anafanyika hayo, ningeshauri iwe labda kila hiyo siku ya mwisho wa mwezi tuendelee na hii program kusudi kwamba sauti ziendelee kufika mbali, kwa sababu nimeona hata michango ya watu waliotoa kwenye YouTube baada ya kuziweka hizi klipu, nimeona watu wengi walikuwa hawafahamu na sasa wamefahamu, wameanza kuamka na shauri hivyo kama ni jambo ambalo litakuwa haliwezi kutukhalifu katika mambo yetu mengine. Asante, tuendelee.
Mi kitu kimoja tu nataka kuuliza.
Asante ndugu yangu Hilmi. Tafadhali, tafadhali.
Kwa mujibu wa sheria hii kuweka posta kama hizo tunaruhusika bila kuomba ruhusa sehemu fulani?
Wakili Dickson na Madam Fatma, tafadhali. Sheria nas
Nadhani inaruhusika, kwani hao wanasiasa wakipita wakiweka maposta yao kila mahali, sijui mpigie kura Mwinyi, mpigie kura Karume, mpigie kura nini, mpaka wanaweka kwenye mpaka majengo ya watu, eh?
Wao ndo wenyewe Mm,
Wanastopishwa na nani,
sawa.
eh? Si wanaweka
Wao ndo Wao ndo wenyewe.
Hata kama wenyewe wenye nchi, wekeni vizuri.
Okay, thanks.
Haya, asante. Ushauri wa ndugu yangu Hilmi nauchukua moja kwa moja kama ambavyo tulichukua ushauri wa Hamisi kwamba leo tuwaite wanasheria hapa kutupata mwelekeo wa kisheria. Ushauri wa Hilmi nauchukua na uongezea jingine moja kwamba tunaweza kufanya siku moja kila mwezi ikawa ni siku ya kuzungumzia waliopotea Zanzibar, na leo tumeshaanza na Bwana Juma na tumeshaanza na vipindi viwili, tunaweza tuongeze pia cha tatu, na katika cha tatu ambacho tulikuwa napendekeza ni kwamba tuzungumze kuhusu wajibu wa kijamii, kwa sababu siku ya mwanzo tulizungumzia kuhusu hisia za wanafamilia, juhudi ambazo wamechukua. Leo tumezungumzia kuhusu mwelekeo wa kisheria na majibu ya kisheria kama hapa swala hili, lakini watu wengi hapa wamezungumzia kuhusu kwa nini jamii yetu imekuwa inaweza kujikuta ikiandamwa na matukio hayo kila wakati, kwa sababu ya kukaa kimya kwake, kwa sababu ya kuto kushirikiana kwake katika masuala magumu kama haya, wakidhani kwamba hili ni suala la wale tu, ile kuna wale kuna na sisi, wale likiwakumba limewakumba wao peke yao, lao wao washughulikia nalo, na wale likiwa na sisi likitukumba letu peke yetu. Nadhani hii imetumika sana kutuumiza na kutufanya kwamba tupoteze nguvu ya kutoa kauli ya kuelezea hisia zetu inapokuwa dhulma kubwa kama hii inafanyika dhidi ya wenzetu, damu zetu kabisa. Kama tunavyojua kwamba nilisema wiki iliyopita, Zanzibar ni nchi moja. Watu wote wa Zanzibar kwa njia moja au nyingine utawakuta kwamba wanagusana na husiana, na hata isingilikuwa hivyo, lakini ni wananchi wa nchi moja, jumla ni wananchi wa Zanzibar kwanza, alafu ni wananchi wa kwa upana wake ni wananchi wa Tanzania nzima kwa ujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kimya chetu ambacho tumekuwa tukikichukua kinatuua. Alisema Hilmi juzi hapa kwamba kimya kinaua. Ni kweli kinaua katika hali kama hii. Kwa hivyo naam, nadhani kwamba pendekezo lako Hilmi ni zuri, na nadhani kwamba itakuwa ni hivyo tu mwendelezo wetu sasa, tuje tena ama ikiwa ni wiki ijayo au tukisema kwamba tusubiri tarehe kama ile yenyewe ya mwisho ni Alhamisi ya kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi tuizungumzie hiyo, halafu tuchukue na wengine pia, kwa sababu kuna Wazanzibari wengine wengi ndani ya kipindi hiki ambacho tunazungumzia ambacho Bwana Juma Juma amepotea. Kuna wengine hapa katikati yake pia hawajulikani walipo, ama nyuma yake kidogo, mbele yake kidogo. Kuna wengine hawajulikani mpaka hivi sasa, hakuna majibu kuhusu wako wapi ndugu zetu hawa. Na kama hivi ambavyo amesema Mahinda, wachukuliwa ng'ombe mmoja mmoja kwenye zizi na simba, halafu wanamalizika kwa sababu kila waliobakia angalau hawalii kusema kwamba tunachukuliwa tunaondoka. Kwa hivyo nadhani ushauri mzuri sana, inshallah tutafanya kazi, ila kwa kesho siku ya Ijumaa, kwa sababu siku tarehe 17 mwezi wa pili ni siku ambayo kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad aliondoka duniani. Tutakuwa na mazungumzo kuhusu hauli yake. Patafanyika hauli Zanzibar, na sisi kwenye gumzo hapa tutakuwa na hauli ya Maalim Seif kwa maana ya kumzungumzia yeye inshallah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na tutaanza mapema kidogo kwa sababu baada ya hapo tutakuwa na gumzo nyingine ambayo tunazungumzia kuhusu udhalilishaji wa wanawake na watoto Zanzibar, ambayo kila siku ya Ijumaa, lakini hili tutafanya masaa mawili kabla ili pia lipate nafasi yake. Kesho Mungu akipenda, majira ya saa 12 unusu kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa hapa kuzungumzia kuhusu miaka 2 tangu kuondoka kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Niwashukuru tena kwa mara nyingine nyote kabisa, nizidi kuombea dua na kheri ya kheri na subira familia hapa. Wakili Fatuma, tunakushukuru sana sana kabisa sana kutumia muda wako, najua kwenye ni time kubwa tena. Wakili Dickson pia asanteni sana kabisa, Mungu awabariki, na kwa mapenzi ya Mungu tukutane hapa kesho na pia wiki ijayo. Asanteni.